Kaa nyuma yake. Mkuje naye.
Mwenyekiti wa tume ya kupambana na madawa ya kulevya nchini John Mututho amejitokeza waziwazi na kuwalaumu maafisa wa polisi kwa kushirikiana na magenge ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi ambao wanajihusisha na kuuza madawa ya kulevya kando na kuwatishia wanafunzi wenzao.
There exists a gang of 20 goons, 20, ishirini, all of them well known.
Mututho pia amedai kuwa afisa anayesimamia kituo cha polisi cha Central kilichoko kando na chuo hicho pia anajua vyema kuhusu yanayotendeka kati ya magenge hayo na maafisa wake, na kudai kuwa machafuko yaliyoshuhudiwa chuoni humo wiki iliyopita yalitokana na wanafunzi wengine kuchoka kutishiwa na magenge hayo.
It is a failure by the police, particularly their neighbor, OCPD, Central Police Station, not to act, that is leading to this. Nobody is above the law.
Lakini kupitia kwa ujumbe kwa vyombo vya habari, Inspekta Jenerali wa polisi Joseph Boinnet amedai madai ya Mututho hayana msingi wowote. Na katika taarifa hiyo anasema, na nikimnukuu, "Tunamwalika Bwana Mututho kusalimisha kwa kituo cha polisi karibu naye majina ya maafisa wakuu wa polisi anaodai wanakinga magenge ya kijambazi katika chuo kikuu cha Nairobi ili hatua ichukuliwe."
As soon as the president here, I'll have a sitting with him, nobody less, with the president himself, and tell him this is the story.
Hata hivyo, amemtaka mkuu wa chuo hicho kutovunja chama cha wanafunzi SONU na badala yake kuwataka polisi kusafisha makazi ya Hall 9 chuoni humo ambapo magenge hayo huishi. Victor Kenani, Citizen Nipashe.